Leo tutazungumzia swala, namna ya kuswali swala ya kushikwa jua au kushikwa mwezi, na hazitofautiani baina swala ya jua na kushikwa mwezi, ila kwamba swala ya jua huwa ni mchana, utasoma sura kwa siri, yani yusarru fi kusufi shamsi wa yujharu fi khusufi alqamar. Hukhtalifiana katika masala haya tu, au namna ya kuswali hazitofautiani. Vile utakavyokuswali kushikwa mwezi ndivyo utakavyokuswali kushikwa jua. Na tukasema kuna aina tatu, yani namna tatu au njia tatu ya kuswali swala kama hini. Na tukasema pia waweza, ni uzuri swaliwe jamaa, lakini waweza ukaswali peke yako. Namna ya kwanza, an tusalla rak'ataini ka sunnati subhi min ghairi tatwilin, uiswali kama unavyoswali rakaa mbili za sunna bila kurefusha. Yani kawaida swala ya sunna mara nyingi yatakiwa mtu asome suratul Fatiha na kul ya ayyuhal kafirun katika raka ya kwanza, na raka ya pili asome suratul Fatiha na kul huwallahu, khalas. Zile zingine ni vile vile hazitofautiani. Napenda kutanabahisha nukta kama hini. Kuna wengi wakiswali swala ya sunna huacha sunna. Mfano, katika swala ambayo si sunna kusoma dua ulistiftahi ni swala ya janaiza peke yake, lakini utakuta watu wingi swala hizi nyingine wakisha kusema Allahu akbar waanza kusoma Fatiha. Si sunna kuacha sunna katika swala ya sunna. Basi ukipata kwenye swala za tarawehe ndio haswa, kama ni sunna kwenye swala tarawehe, kama sijasema ni sunna, kama imesuniwa, hii ni alama ya kutoelewa. Wewe angaliani maimamu, hasa ukipata hizi swala za tarawehe za kina kul ya ayyuhal kafiruna na tabati yada, manake wale hawana time, huidai raka 20 lakini wakaipunguza Qur'ani. Na kwa madai tumewakuta wazee. Wewe umewakuta wazee kwenye hilo tu? Hukuwakuta wazee wakisoma hizbu kabla tarawehe, wakisoma hizbu baada ya tarawehe, wakisoma hizbu kabla swala ya dhuhuri, wakisoma hizbu baada ya swala ya dhuhuri, wakisoma hizbu baada ya darasa la alasiri, wakisoma hizbu baada ya swala ya tarawehe, wakisoma hizbu kabla alfajiri. Hizo zote kukuta uvivu umekutawala. Usitoe hoja, sema tu twapendelea namna kusema wazee walikiswali namna hii. Kwani kuna mambo mengine kuwakhalifu wazee hujakhalifu wahi wala kuleta jambo kama hilo. Hakuna mzee yoyote alokuwa ni mzee wako waidai ni mzee alikipenda kheri atakukasirikia kwamba ati waswali raka 20 kwa juzu mzima, yeye atakuwa ana hasira kaburini, bal atafurahi na kuomba Mwenyezi Mungu si haba. Kumepatikana watu wapenda kuisikiliza Qur'ani kwenye swala. Sasa namna ya kwanza ya kuiswali swala ya kushikwa mwezi au jua, utaiswali kama swala ya sunna yoyote bila kuzidisha kitu. Nini maana ya kuzidisha? Tutakuelezea. Kuzidisha ni vitu viwili, yani bila ya kurefusha. Aina ya pili, an tusalla rak'ataini min ghairi tatwilin, utaswali raka mbili hurefushi zile rakaa, lakini biziyadati ruku'in wa qiyamin fi kulli rak'a. Ehe, utaswali kama rakaa mbili, Kama utaswali raka mbili kama kawaida bila kurefusha rakaa, tufahamu hapa, bila kurefusha rakaa, lakini utatoka kwenye kawaida kwamba wakati ukirukuu Allahu akbar, utaleta zile subhana rabbiyal azim mara tatu, samia Allahu liman hamida, utaleta rabbana walakal hamdu hamdan kathiran mpaka mwisho. Kisha utaanza tena kusoma tena suratul Fatiha na sura, kisha urukuu tena mara ya pili. Yani kisimamo kimoja kitakuwa kina raka moja itakuwa ina rukuu mbili na visimamo viwili. Sijui mmenifahamu hapa. Usije ukamwona imamu amerukuu Allahu akbar. Sisi lamu swali hii ya rukuu mbili, yani visimamo viwili na rukuu mbili. Hatuiswali ile ya tatu ya kurefusha sana, itakuja ya tatu. Yani utaswali Allahu akbar, usome Fatiha, kisha usome sura, urukuu Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, ufunge mikono, uanze tena Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, subhanallah. Subhanallah za kwenda wapi wewe? Ukaona huyu imamu vipi leo amechanganyikiwa, anza kurukuu tena, amesimama yasoma tena Fatiha, vipi haikufaa ile ya kwanza? Anakuambia replay. Yaani raka moja ina visimamo viwili na rukuu ngapi? Mbili. Na ni lazima usome Fatiha katika zote visimamo viwili, lazima. Sio usimame tu, utasimama usome na Fatiha. Hii ni namna ya pili. Namna ya tatu, utaswali kwa visimamo viwili na rukuu mbili, lakini ma'a tatwili, utarefusha ile rakaa. Rakaa iwe ni ndefu hata kushinda swala ya faradhi. Na hii imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si kisimamo tu, yani kisimamo utakirefusha na rukuu ndefu. Yataka wanaume hapa, asikiliza, yatakiwa raka ya kwanza kile kisimamo cha kwanza hii mkianza saa adhuhuri kumaliza ni alasiri. Kile kisimamo cha kwanza, ile raka ya kwanza baada ya kusoma Fatiha, wala llallin, watu amin, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalikal kitabu, utashuka nayo suratul Baqara, utashuka nayo mpaka ufike mwisho. Rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahu akbar. Ukiruku utaleta subhana rabbiyal azim kwa kiasi cha aya 100. Sio subhana rabbil azim mara 100, kwa kiasi cha aya 100, maana yake takriban hazipungui 300 na subhana, yani anaoinama kuinuka sidhani kama atainuka, wote atakuwa shishie kiuno. Basi imamu basi imamu inuka. Siku hiyo lazima watu waswali kwenye viti. Ukimaliza kuleta subhana rabbil azim kwa kadri ya aya 100, utasema samia Allahu liman hamida, uanze Fatiha. Ukimaliza uanze Ali Imran yote yote Ali Imran, au kwa kadri ya Ali Imran, soma kwa kuangalia. Ukirukuu ile raka ya pili, si raka ya pili, kisimamo cha pili ya raka ya kwanza, utaleta subhana rabbiyal azim kiasi cha aya 80, yani kama 200 hivi. Subhana rabbiyal azim, hamdi, subhana rabbiyal azim. Wewe umeinama hapo, nafikiri utabaki pweke.
Ukimaliza utainuka, samia Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu. Ukimaliza uende ukasujudu. Kwenye sijida ya kwanza utaleta subhana rabbiyal a'la kiasi cha aya 100, kama 300 hivi. Watu watatokwa na damu za pua. Uinuke, Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Urudi tena sijida ya pili, Allahu akbar, utaleta subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kiasi cha aya ngapi? 80, kama 200 namna hii. Ukisha kuinuka raka ya pili, utasoma suratul Fatiha. Raka ya pili baada ya kumaliza suratul Fatiha, suratul Nisa yote. Nimewambia mkianza dhuhuri hini, mkimaliza alasiri, na mkianza baada ya swala ya Isha, mkimaliza afadhali mulale msikitini, maana yake kwenye zipanga hakuendeki tena. Mwambie imamu kwa dhini na alfajiri tukaswali kabisa. Usome surata Ali Imran yote, kisha utaruku, utaleta subhana rabbiyal azim kadri ya aya 70, tuseme kama 150 hivi. Watu wameinama tu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, 150. Atakwambia shekhe bana, sunna hii liate lishikwe lisitoke tena. Ukisha kuinuka rabbana walakal hamdu hamdan kathira mpaka mwisho, utasoma suratul Fatiha. Ukimaliza suratul Maida yote utaanguka nayo, juzu 7 hizo. Wewe ipe kila juzu dakika 25. Haya, kuna kule kuinama nao dakika nga pengine dakika 10, robo saa umeinama tu wewe. Wengine wataanguka ndiani, magoti yatawashinda. Ukimaliza suratul Maida utaruku, ulete subhana rabbiyal azim kwa kadri ya aya 50, kama subhana rabbiyal azim 100. Ukimaliza samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, utakwenda sijida ya kwanza. Sijida ya kwanza utaleta subhana rabbiyal ala kadri ya aya 70, 150 hizo. Uinuke, Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni wajburni. Ukimaliza uende tena sijida ya pili uwete subhana rabbiyal ala kadri ya aya 50, kama 100 hivi. Ukimaliza ukikaa, watu tashukuru, alhamdulillah, si haba. Utaleta tahiyatu kama kawaida, alafu upige salamu. Hii ndio njia ya tatu ya namna ya kuswali salatul kusufi. Lakini imamu atachunga wale watu. Watu hapa dhuhuri ukichelewesha katiti watu wa wakali. Ngaa dhuhuri waweza kuwa wakali, watakurudi kazini, kuna kula, kuna kwenda kazini. Isha hapa ukiswalisha isha wewe kwa sura ndefu ndefu, utasikia watu kufuata, Sheikh bwana punguza bwana. Ha? Punguza. Punguza nini mshahara? Punguza kusoma, soma sura ndefu mno. Soma fupi fupi. Na ukitaka balaa soma sura ndefu magharibi ya Ramadhani. Siku moja kuna teja alikuwa amealikwa futari mahala. Tuseme kama amealikwa wa kutoka, tuseme atoka kama Zisauni huko. Amealikwa futari huku town. Akaingia Shibu hapa. Mwenyewe utawadha magharibi, imamu ameshaanza kuswali, Allahu akbar, imamu usoma Fatiha, teja ile walallalin amin, amemaliza naye kutawadha, akaingia msikitini akafunga swala. Imamu akaanza bismillahir rahmanir rahim Yasin. Teja akaona mimi futari siipati. Huyu ameanza Yasini sasa.
Teja akaamua kuvunja swala, swali peke yake. Ule imamu akaanza wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin Allahu akbar. Teja aliruka tu, wewe imamu acha ushenzi kutishiana maisha katika swala. Yeye aliona atasoma Yasini yote. Si, watishia watu maisha bwana ndani ya swala wewe. Sasa na wewe magharibi, angalia sura ya kusoma. Watu si hapa wamekuwa kuswali jamaa na wewe wataka kuwaweka. Soma sura fupi fupi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Muadh, aturidu an takuna fatanan ya Muadh idha sallaita binnasi fakhaffif, ukiswali na watu khafifisha, fa inna fihim dhaifa, kuna ambao madhaifu hawawezi tena, sasa wakisimama hutetema. Wasaqima, kuna wengine ni wagonjwa. Wadhal haja, kuna wengine wapita ndia, wamesikia huswaliwa wakaingia, lakini walikuwa wana haraka, fanya mtu gari itanikimbia, tachelewa, tumeagana na mtu ana mambo mingi. Kuna wengine kisha kufuturu wana haja ya kwenda na choni, usimfanye mtu uswali huku tumbo limemshika. Khafifisha, tunga watu. Wa idha salla ahadukum binnasi, wa idha salla ahadukum wahda, Mtume swalla sallam asema, na mtu akiswali peke yake faliyutawil ma shaa, atawilishe apendavyo, yani swali vile unavyofurahikia wewe. Ukiswalisha tunga watu, ukiswali jitunge wewe, wapenda vipi? Hakuna kitu katika dini kama kutungana. Mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka. Na wewe pia tunga mwenzako, kiwa yeye hakukutunga wewe mtunge. Tatizo kuna watu wataka kutungwa wao tu, kila jambo mtunge yeye, yeye hawezi kumtunga mwenzake, ni makosa. Ni sunna kwa ajili ya swala ya kushikwa mwezi na jua kuoga, si kujipamba. Tuoge, lakini si usijitie manukato. Wewe ndio kumwomba Mungu akusaidie, haipendezi. Kama swala ya kuomba mvua haipendezi watu kwenda na nguo nzuri nzuri, kofia nzuri nzuri. Na hii pia swala hii pia oga, lakini sio upige vitu vikali, vitu vipya. Nenda na nguo haina pasi pasi, au usiye na nguo hunuka nuka. Usiye na nguo hunuka. Nguo ndo na nguo hunoketo. Kuna kunuka na kunoketo. Kiswahili hakuna kunukia, kunoketo. Mafuta mazuri ni kunoketo. Baada yake ni sunna yule khatibu, yule imamu akhutubu khutuba mbili, kuelezea lile tukio lina umuhimu gani na kwa nini yatokee matukio kama haya, na ni ishara za nini, kuwarudisha watu kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Alafu insha Allah Taala kesho tutaelezea masala ya jua limetokea na adhuhuri imeingia, jua limeshikwa na adhuhuri imeingia, jua limeshikwa na alasiri imeingia, mwanzo tuswali ipi? Kadhalika mwezi umeshikwa na magharibi imeingia, mwezi umeshikwa na isha imeingia, mwanzo tuswali ipi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.